Habari na karibu tena katika Missie Popular Channel. Naitwa Mariam aka Missie Popular. Kama nilivyokuahidi katika video iliyopita, leo nakualika jikoni kwangu kukuelekeza namna ya kutengeneza scones aina ya mzinga wa nyuki. Mzinga wa nyuki ni pishi ambalo linahitaji vitu vifuatavyo. Unahitaji unga wa ngano, maziwa ya maji, sukari, chumvi, hamira, baking powder pamoja na siagi iliyoyeyushwa. Basi vipimo nilivyovitumia ni hivi. Katika unga ngano nimetumia vikombe viwili vya unga. Nikatumia maziwa kikombe kimoja, sukari vijiko viwili vikubwa vya chakula na chumvi kijiko kidogo cha chai. Katika siagi nikaweka vijiko viwili vya chakula, hamira kijiko kimoja kidogo cha chai na baking powder kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Namna ya kutayarisha pishi lako: chukua unga wa ngano, weka kwenye sufuria au bakuli kubwa. Changanya na sukari, chumvi, baking powder pamoja na hamira. Vichanganye vizuri, kisha weka maziwa. Maziwa unaweza kuweka kwa awamu, ukaweka nusu kwanza, ukakanda, alafu ukamalizia yaliyobakia. Ukishachanganya unga wako pamoja na maziwa, chukua siagi ile iliyoyeyushwa, mimina ndani ya ule mchanganyiko. Kisha tumia ile mafuta yale ya siagi kukanda unga wako mpaka uwe laini kabisa, ambapo ukishika unavutika namna hii. Baada ya kukamilisha kukanda unga wako, uweke pembeni. Chukua kile chombo chako cha kuokea na kipake siagi chini pamoja na kingo zake zote. Kisha chukua unga wako ulioukanda, kata vidonge vidogo vidogo kama ninavyofanya mimi na vipange katika kifaa chako cha kuokea. Hakikisha unaacha nafasi kati ya kidonge kimoja na kingine. Baada ya kumaliza kupanga vidonge vyako vyote katika kiokeo, unaweza kuvifunika kwa kutumia foil paper au kwa kile kiblanketi au kitaulo cha jikoni ambacho kikiwa kisafi. Uache unga wako uweze kuumuka. Hii inaweza ikachukua nusu saa au lisali moja, inategemea na hali ya hewa. Wakati unasubiria vidonge vyako viweze kuumuka tayari kwa kuokwa, unaweza ukatumia muda huu kutengeneza shira ambayo utaitumia katika kumimina juu ya mzinga wako wa nyuki pale ambapo unakuwa tayari umeshaiva na kupoa. Shira wengine wanaita kama condensed milk. Condensed milk unaweza ukanunua dukani, lakini kama unataka kuitengeneza nyumbani, usijali, katika video inayofuata nitakuonyesha namna gani unaweza ukatengeneza shira au condensed milk nyumbani kwako. Kama unavyoona, vidonge vyetu vyote tayari vimeshaumuka na viko tayari kwa ajili ya kuokwa. Washa jiko lako na oven yako iweke katika centigrade 180. Weka vidonge vyako katika oven na viache kwa dakika 15 hadi 20. Baada ya dakika 18, skonzi zangu ziko tayari na nazitoa kwenye oven kuziweka kwa ajili ya kuweza kupoa. Baada ya mzinga wako wa nyuki kupoa, chukua shira yako imimine juu ya mzinga wa nyuki kuongezea ladha, utamu na kuifanya mzinga wa nyuki kuwa mzinga wa nyuki. Unaweza kushare hii na familia yako yote kama snack, au mnaweza mkala kama breakfast, au kwa wengine unaweza ukala kama dinner kwa wale ambao wanataka kula kidogo tu. Ni hayo pekee nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo kuhusiana na namna ya kutengeneza mzinga wa nyuki. Katika video ijayo nitakuelekeza namna ya kutengeneza shira ukiwa nyumbani. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Missie Popular Channel. Asante sana kwa kuendelea kushare video hizi na ndugu na jamaa na marafiki zako. Mpaka siku nyingine tena, naomba nikuage. Bye.